Tuna changamoto kubwa sana sisi kwetu kwenye mazingira yetu, hasa katika mpango huu wa kupambana na ukatili wa kijinsia. Katika maeneo yetu haya, baadhi ya mikoa ambayo inaongoza kwa matukio ya ukatili wa kijinsia, Mara huwezi kuukosa, hasa eneo la Tarime. Basi sisi kama mabalozi tuhakikishe kwamba tunakuwa wasikivu na tunatoa mchango wetu, na hata tukitoka hapa yale ambayo tumejifunza basi yanakwenda kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Wenzetu wameona changamoto mojawapo ni wababa. Elimu na uwezeshaji umeelekezwa sana kwa jinsia hii ya kike, ambapo sasa tunaweza kumuona baba naye anaona anarudisha mikono nyuma na anasimama kama anajitoa katika kumwezesha mtoto kupata haki yake za msingi. Kwa hiyo tafiti mbalimbali zimejielekeza huko na zimeonyesha hayo, na ndio maana wenzetu sasa hawa wa HelpAge Tanzania wameona kwamba kuna kitu cha kuweza kufanya kwa wakina baba na wenyewe kuletwa sasa kwenye kujadili haya mambo. Kwa hiyo sisi kama tulioletwa hapa tuna mchango wa kucontribute kwa hii mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu. Wazee, baba, mama kama msingi wa familia, tuna nafasi ya kuweza kuwawezesha hawa watoto mradi huu ukatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Kwa niaba ya mkurugenzi nitamke kwamba tuna nafasi ya kufanya kwenye jamii yetu.
Leonard Ndamgoba ni mkuu wa programu. Shirika hili linatuunganisha sisi sote katika nchi hii kushughulikia swala hili kwa mkoa wa Mara na kwa mkoa wa Mara, Shinyanga na mikoa mingine ambayo tunashughulika nayo. Na mtakuwa mmewaona wale wanaitwa Sisema, mtakuwa mmewaona TIP, mtakuwa mmewaona wote hawa, kila mmoja ana eneo lake la kufanyia kazi. Sisi kama HelpAge tumepewa jukumu la kushughulikia eneo moja linaitwa social behavioral change. Tunafanya hivyo na tumepewa jukumu hilo kwa sababu ya uzoefu wetu wa kushughulika na wazee ambao ndio wenye mila na desturi kimsingi. Kwa unapozungumzia social behavioral change unazungumzia namna ambavyo mila na desturi imefinyanga haya yote na namna ambavyo tunaweza tukatumia tukaanzia hapo, kwa sababu sisi tunaamini tunahitaji kuanzia pale tulipoangukia. Ziko sentensi nzito nzito ngumu ngumu kidogo zinazosema mila potofu. Ni nzito kidogo hizo kuzisikiliza, lakini ninadhani tunahitaji kusema mila na desturi zilizopitwa na wakati, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho wazee wetu walikiweka kwa wakati huo hakina sababu za msingi. Lakini je, hizo sababu zinaendelea kuwa valid mpaka leo? Kwa sababu tukianza kwenda kwa wazee wetu, tukianza kwenda kwenye jamii zetu, tunawaambia mna mila potofu, then tunawa challenge kwa maana ya. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba ziko mila ambazo inawezekana zilikuwa nzuri kwa wakati huo, lakini sasa zimepitwa na wakati. Hapo ndipo tunapotaka kuanzia, na sisi tumepewa jukumu la kukaa na wanaume, kuteta, kuona tuko wapi na tunapaswa kwenda wapi, kwa sababu tumekuwa na interventions ambazo zinawashirikisha wenzetu, akina dada, akina mama wanashiriki vizuri. Sasa imefika wakati ambapo na sisi wanaume na sisi vijana, kwa sababu ya nafasi yetu kwenye jamii, tuna mchango mkubwa wa kutoa ili kuleta mabadiliko. Na huu ndio wakati wetu sasa wa kuwaonyesha kwamba sisi tuna uwezo mkubwa, tuna nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko, kwa sababu kwa mujibu wa uumbaji sisi tumepewa nafasi ya kuongoza familia.
Naitwa Davis Dominic Nakaema, natoka HelpAge Tanzania. Tunasema mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu. Mradi huu unafadhiliwa na Serikali ya Finland kupitia shirika la UNFPA. Lakini sisi kama HelpAge tunaingia katika utekelezaji wa mradi huu kwenye kipengele cha mabadiliko ya tabia au tunasema ni social behavior change. Katika hili sisi tumekuja kuwaunganisha vijana na vijana wa kiume na wazee ili kuona namna gani tunaweza kuwabadilisha tabia wale wazee ambazo kupitia wao wanaweza kuwapa miongozo vijana wao na jamii zima ikabadilika kuhusiana na tabia zima za wanaume ama wazee kuhusiana na masuala ya unyanyasaji, lakini pia kuhusiana na masuala ya ukeketaji, lakini na zile mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Kwa katika tukio la leo tumepata kushiriki na watu katika makundi mbalimbali, waliowakilisha makundi mbalimbali ili kupitia wao wakawe mabadiliko chanya katika makundi ambayo wametokea. Kwa tumefanikiwa, tumewafikia hawa, tumewapa maarifa na kuwapa mbinu na miongozo ambayo wanaweza kuitumia kwenda kuunganisha wale vijana ambao wamebakia sehemu nyingine kwenye makundi waliotoka, wakaweze kuwapa maarifa na kuwapa mbinu na ujuzi mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia tukapata jamii yenye mabadiliko na jamii yenye ustawi.
Kwa majina anaitwa Godfrey Peter Mkenda, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa ukimwi wa wilaya. Awali ya yote, siku hii ya leo kupitia shirika letu la HelpAge tumekusanyika kama wadau mbalimbali kutoka katika kata zetu tofauti kwa ajili ya kuja kupata mafunzo ya mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini pia malezi ya kijana kwenda kuwa baba wa familia. Elimu hii mahususi yake makubwa ni kwamba kuona ni kwa namna gani hawa wadau waliokutanika hapa kupitia shirika hili la HelpAge wanaenda kuwa chachu ya mabadiliko ya kuhakikisha kwamba tunajua maamuzi yote katika familia au katika jamii yanafanywa na baba. Na ndiyo maana sasa baba tumemuita leo kukaa naye na kumueleza yale yaliyo majukumu yake ili aweze kuisaidia jamii katika kubadilika. Pia vile vile kupitia sisi ambao tumefika hapa leo tunaenda kuwa msaada mkubwa kwa jamii zetu, kwa sababu taasisi imezingatia uwakilishi. Uwakilishi huu ni kwa kuchukua watu wa nyadhifa tofauti, maana kuna maafisa wa serikali, kuna wataalamu wa afya, kuna watendaji wa vijiji pamoja na wazee na vijana kulingana na makundi ya uwakilishi. Hivyo basi tuna imani kubwa sana kwamba jamii yetu sasa itaenda kupata elimu hii kwa ukubwa zaidi. Lakini usisahau tumeweka mpango kazi mzuri sana ambao utatusaidia kwenda kuigusa jamii moja kwa moja, hususani ngazi ya jamii, mashuleni, vikundi mbalimbali, bodaboda kwa ujumla wake. Ninaamini kabisa mabadiliko ni swala la muda, na sisi hatutakata tamaa. Kwa kushirikiana na wadau wetu hawa, tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba jamii yetu ya mkoa huu wa Mara, hususan wilaya ya Tarime vijijini, lazima ibadilike. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuyakaribisha mashirika mbalimbali, tutashirikiana kwa pamoja na lazima jamii iweze kubadilika.
Mimi naitwa Beatrice Lumba, naratibu huduma ya afya uzazi na mtoto ngazi ya wilaya. Katika wilaya halmashauri ya wilaya ya Tarime, miongoni mwa vitu ambavyo vinasumbua jamii hii ni mila na desturi potofu ambao kwa asilimia kubwa wamekuwa wakiishi kwayo kwa kuyazingatia na kuyafata, ikiwemo kwanza ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji kwa mabinti zetu, lakini pia ndoa na mimba za utotoni. Kwa asilimia kubwa tumekuwa tukikutana na mabinti wakati wanakuja katika vituo kwa ajili ya kujifungua ambao wamefanyiwa ukatili wa ukeketaji, na wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana wakati wa kujifungua. Wengine wanatoka damu nyingi, wengine pia wanapata maumivu wakati wa kujifungua. Na hili dhana limekuwa likitokea katika jamii yetu hii kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Na sasa ndio tunashauri kwamba elimu hii ni vizuri iweze kufika kwa walengwa ambao ni jinsi ya kiume, kina baba, kwa sababu wao ndio wasemaji wakubwa katika jamii hii. Na kina baba kwa pamoja wao na kwa umoja wao wakikubali na kupinga ukeketaji, hili swala wala halitakuwa na ugumu. Kuna wakati mama analazimishwa ndani ya familia kuruhusu binti wake akakeketwa kwa sababu baba amesema lazima ifanyike. Kwa hiyo tunashauri kwamba kina baba Waweze kutusaidia kuelimisha jamii na tuwaelimishe kina baba madhara haya ambayo watoto wanayapitia. Lakini swala la mimba na ndoa za utotoni hii imeathiri kwa asilimia kubwa, na ndani ya halmashauri ya wilaya tuna asilimia 24.6 ndoa na mimba za utotoni. Jamii hii kwa sababu ya kukosa elimu na labda kwa sababu ya umaskini wanakubali kufanya ndoa za watoto wadogo, labda kuwainua kiuchumi, labda kuimarisha hali ya familia. Lakini inapelekea watoto wetu wa kike kwanza kukosa elimu, pili kutotimiza malengo, lakini tatu kuingia katika majukumu magumu na mazito ya kulea familia kabla ya umri wao kufika.
Mimi ni mchungaji na daktari mstaafu Jackson Meremo kutoka kata ya Mbogi, kijiji cha Nyabitochu. Tumekuja hapa kwenye semina hii ambayo inahusu chaguo langu haki yangu katika uwezeshaji wa kusaidia wazazi wa kiume na vijana kuweza kuelewa hasa jinsi ya kupingana na ukatili wa kijinsia wa kila aina, mambo ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya jamii, hususani mbinu ambazo tumejifunza hapa. Na jambo jipya ambalo tumeliona ni kwamba zile mbinu za kutumia nguvu zimeshindwa. Mkakati mzuri ambao sasa tunatoka nao hapa sisi ni kutumia mbinu ya kubadilisha mawazo. Watu wawe na mawazo chanya, wawe na mawazo hasi kuhusu mambo ya wakati uliopita, yaliyopita na nyakati na mila zilizopita na wakati, ili sasa wawe na mawazo chanya kuhusu mambo haya ambayo yanapinga ukeketaji na aina zote za ukatili wa kijinsia. Na wito wangu ni kwamba tunahitaji umoja katika masuala haya na tunahitaji kujitolea. Ni swala kujitolea ili kumfikia mwananchi na hasa vikundi mbalimbali kama mashule, vikundi vya kina mama katika vikundi vyao, vikundi vya kina baba na wale wote ambao wanaweza kutusaidia kupokea hili kichanya na kuleta mabadiliko ambayo tunaita ni mindset. Vita hii ni ngumu kuliko vita zote, na vita ya mindset inatakiwa mbinu. Kwa hiyo mikakati tunayoiweka hapa, ninawaita wale wahamasishaji wote na wale wawezeshaji wote kwamba tuende tukiwa na mpango chanya wa kufuatilia hawa wahusika katika vikundi vyao, tuwafikie na tuende tuwapate mahali pao, tukitumia mbinu ya infusion. Yani tusiende kuanzisha mipango mipya, tuingie ndani ya program zao za kila siku, mipango yao ya kila siku. Kama ni shule, tuende kwa watoto, tuingie hata kwa midahalo yao, tuende kwa wale wa pikipiki pale wamesimama pale, tunazungumza nao, tunaingiza wanavyoliona swala hili la mila ambazo zimepitwa na wakati na madhara yake na uzuri wa kupokea mambo haya chanya kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.